Leo ni Jumamosi, Januari 14, 2023. Karibu kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vinapatikana katika kurasa za mbele za magazeti hii leo. Jina langu naitwa Billy Daima, na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika Lissu kurejea nchini akitahadharisha. Kauli yake hapa imenukuliwa, anasema tutapitia magumu, niko tayari. Ni kauli ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa upande wa Tanzania Bara. Lakini anasema katika hotuba yake hiyo, alisema pia anafahamu kuwa siku zijazo hazitakuwa rahisi kwa kuwa watakabiliwa na magumu mengi na watapitishwa kwenye tanuri la matatizo, lakini wako tayari kupambana. Habari hiyo unaipata ukurasa ule wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia ipo habari inasema mafuriko yaacha kilio Moro, kaya 48 waokolewa, ukurasa wa 4 na 3, habari hiyo pia imeandikwa. Lakini Zitto, serikali ni mchuano mkali. Habari hiyo pia imeandikwa kwa gazeti hili la Mwananchi. Siku 1902 za Profesa Luhaga BOT. Lakini nafasi ya mzazi kushuka ubora wa elimu nchini. Nikiliacha gazeti hili la Mwananchi nalisoma gazeti la Habari Leo ambalo limeandikwa Samia awaeleza mabalozi nchi ilivyopoa. Samia awaeleza mabalozi nchi ilivyopoa. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 18. Lakini ajira bidhaa za Tanzania vyaongezeka migodini, ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini mambo ya ivaa ujio ndege tano mpya, mambo ya ivaa ujio ndege tano mpya, ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini mhariri wa kwanza wa Daily News afariki dunia, mvua yaleta balaa Moro, ukurasa wa 19, habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Posta yatwishwa mzigo biashara East Africa na SADC, ukurasa wa pili utafahamu habari hiyo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti hili la Habari Leo, nilisome gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo leo limeandikwa mvua kubwa ya usiku ilivyoibua mafuriko, familia za kosa makazi na mahitaji. Ukurasa wa pili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini mahakama yatoa onyo kesi ya Mfalume Zumaridi, ukurasa ni ule wa 6. Habari hiyo imeandikwa kwa kina. ACT ya bwaga CUF kortini kulipa fidia ya mamilioni. ACT ya ibwaga CUF kortini kuilipa fidia ya mamilioni. Ukurasa ni ule wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii nalo limeandika hivyo. Lakini mkurugenzi aingia matatani tuhuma kuuza viwanja viwili kwa shilingi bilioni 1. Nikiliacha gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii na likamata gazeti la Uhuru Ukweli Daima, leo limeandikwa Uhuru Wanawake, ambapo limeandikwa Rais Samia aanika mafanikio makubwa. Lakini habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili. Ma-RC wafunguka agizo la Dr. Mpango, habari hiyo ukurasa ni ule wa pili. Athari kwa wanawake wanaovaa viatu virefu aka sikokonko, ukurasa ni ule wa 3 wa gazeti hili, utafahamu habari hiyo kwa kina. Lakini binti abuni mashine ya maji inayotumia upepo, katika gazeti hili ukurasa wa 18 utafahamu habari hiyo. Na nikiliacha gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima, nimalizie kusoma kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Jamvi la Habari ambalo leo limeandikwa Lissu amkubali Dr. Samia, atangaza kufanya kazi naye, asema ana nia njema ya kukuza demokrasia nchini, kurudi Tanzania Januari 25 mwaka huu, awataka Chadema kuiunga mkono serikali. Ukurasa wa 4 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini NEMC yatembelea safu za mlima Ya nyanda za juu kusini. Ukurasa wa 8 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. CCM kufanya vikao vyake leo da ni vya kamati kuu neki. Ukurasa wa 4 utafahamu habari hiyo kwa kina. Tunduru wafanya mnada wa 10 wa korosho, lakini ujenzi wa BRT awamu ya 3 waenda kwa kasi. Ukurasa wa 4 habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo. Hii ni Mandai Online TV.